Taasisi ya Kuzuia na Kupambana na Rushwa mkoa wa Singida inatarajia kuwafikisha kwenye mahakama ya wilaya ya Manyoni Mheshimiwa Bahati Manongi Ilikunda, hakimu wa mahakama ya mwanzo Kilimatinde, na mzazi mwenzake Haji Juma Bwegege, ambao pamoja wanatuhumiwa kwa makosa ya kuomba na kupokea rushwa kinyume na kifungu cha 15 cha sheria ya kuzuia na kupambana na rushwa namba 11 ya mwaka 2007. Akizungumzia tukio hilo, kamanda wa TAKUKURU mkoa wa Singida Adili Elinipenda alikuwa naye kusema.
Leo tarehe 29 mwezi wa 6 mwaka 2020, ofisi ya TAKUKURU mkoa wa Singida inategemea kuwafikisha kwenye mahakama ya wilaya ya Manyoni Mheshimiwa Bahati Manongi Ilikunda ambaye ni hakimu wa mahakama ya mwanzo Kilimatinde na mzazi mwenzake ajulikanaye kwa jina la Haji Juma Bwegege, ambao kwa pamoja wanatuhumiwa kwa makosa ya kuomba na kupokea rushwa kinyume na kifungu cha 15 cha sheria ya kuzuia na kupambana na rushwa namba 11 ya mwaka 2007. Ofisi hii ya TAKUKURU ilipokea taarifa kwa mwananchi mmoja ambaye jina lake limehifadhiwa akieleza kwamba Mheshimiwa Bahati Manongi Ilikunda wa mahakama ya mwanzo Kilimatinde wilayani Manyoni anamuomba rushwa ya shilingi 350,000 ili atoe upendeleo kwenye kesi ya shauri la madai namba 3 la mwaka 2020, shauri ambalo lipo mbele ya Mheshimiwa Hakimu Manongi. Baada ya kupokea taarifa hiyo, tarehe 28 mwezi wa 6 mwaka 2020 huko wilayani Manyoni, mkoa wa Singida, maeneo ya kituo cha mabasi yaendayo Dodoma, ofisi hii ilimkamata Bwana Haji Juma Bwegege ambaye ni mzazi mwenzake Mheshimiwa Bahati baada ya kupokea hongo ya shilingi 170,000 ikiwa ni sehemu ya shilingi 350,000 alizokuwa ameomba. Uchunguzi wa ofisi hii ya TAKUKURU umejiridhisha kwamba Bwana Haji Juma Bwegege na Mheshimiwa Bahati Manongi Ilikunda wana mahusiano ya kifamilia, kwa maana ya wana watoto, wana mtoto waliozaa pamoja, jambo ambalo linaashiria uwezekano wa Mheshimiwa Hakimu Manongi kumtumia Bahati kupokea fedha alizokuwa ameomba. Ofisi hii ya TAKUKURU mkoa wa Singida kwanza inatoa pongezi kwa mahakama za mkoa wa Singida, kuanzia mahakama za mwanzo, wilaya, napo nimekuwa nawasiliana na wakuu wa TAKUKURU wilaya pamoja na hapa mkoani kwa ushirikiano mkubwa ambao tumekuwa tukiupata kutoka idara ya mahakama kwenye kushughulikia matatizo ya wananchi, malalamiko ya wananchi pamoja na kero mbalimbali, hivyo kutoa huduma bora na stahili kwa wananchi wa mkoa wa Singida.